Those are the trending stories of the week. And now yes, lakini sasa baadaye Salasya aliongea.
Eh.
Nick, hebu niweke hiyo video ya kichapo. Eka hiyo video ya Salasya. Just in case you missed what happened, this is what happened to Honorable Member of Parliament Mumias East, PK Salasya. Just play me the video. So I spoke to PK Salasya earlier on during the day today. And he didn't have bodyguards, he didn't have any security. He was just on his own. He was
Why?
He was just
just a young man.
Why?
Yes.
an ordinary Kenyan.
Because he was, as an ordinary Kenyan, he has a freedom of expression and movement.
Yes, very
Kama mimi umaiona nikikuja na bouncers wangu hapa.
Unajua, yeah,
I have six bouncers, it is known.
I know you have six bouncers, but you know,
Eh? Mimi unajua Obinna anatembeanga na bouncers kila mahali.
anatembea hadi na boxer, hadi na
Umeona?
true. Yes.
Huyo bouncer Obinna, hata Obinna akienda nini anawanga hapo nyuma.
Hapo nje anasimama kwa mlango, usiingie kwa mlango.
Wapi ataanza alikianga ndani?
Don't disturb. Don't disturb.
Eh, ndugu yangu Obinna, na pesa yangu na Obinna ni the same. Lakini hata hizi mpaka mimi angalia Obinna mpaka ama mimi ndo sina pesa.
Eh, eh.
That is a clear indication.
You know, Luhyas, we don't know how to shout about our wealth.
But oh, yes.
But the Luo community, the Luo beautiful people of Luo community are very good in showing the level of opulence.
Yes.
All right?
Niko nayo, niko nayo.
It's a lifestyle.
Sasa unajua mimi ukiangalia between Obinna and I, Obinna amejaza, Obinna huenda gym.
Eh.
Mimi siendangi gym. Gym yangu inajulikana ni mo. And as a single man, my gym is very much known. All right?
Eh.
Gym yangu inajulikana. All right? But now, in fact, if anything, I, as Dr. Ofweneke, mimi ndio inatakana nikuwe na nini? Security. All right?
Yes.
Ukiangalia bouncer wa ndugu yangu Obinna na yeye mwenyewe wanatoshana.
Eh.
Na Obinna can lay gym for the next 6 months. Atapita.
Atapita bouncer wake.
So unajiuliza, who is protecting who?
Who will be the
Hey, hey, my brother.
Yes, Luo is a lifestyle. That is just our lifestyle. We like big, big things and everything.
Sasa na wewe na hii kofia yako umevaa kwa sababu Eid imekaribia.
So next time, ngoja tu, ngoja tu, ngoja tu, next time, ambia His Excellency Peter asitembee bure bure. Akuje na watu tafadhali. That's now serious. Kuje tu atembee na watu.
Shut up.
Some bodyguards and security.
Eid nyamaza na hii kofia. Hii kofia yako ni excuse hapa ya kusumbua hapa kina Maimuna na Amina.
Anangoja Monday.
Anangoja Monday.
Eh.
Imagine ati Mjaluo Muislamu.
Ah?
At least nimeona Mjaluo Muislamu.
Ramadhani Omondi.
Nimeona Ramadhani nani, Ahmed. Nimeona Mluya Muislamu. Nimeona Mcoast Muislamu. I've seen them. What I have never seen ni Mkisii.
Ah, ah.
Hapo nakuunga mkono. Hapo nakuunga mkono leo.
Anaitwa Mugaka?
Ati Nyambane Yusuf.
Eh.
Nyambane ati alhamdulillah.
Gaki.
Ati ya ga kinchi ko tebi. Ya no to. Inje no to ge, no to ge ne mosiki. No no mosiki ti.
Eh, nani Muziki?
Ati ya tu ni itulivita.
Bro, ukiongelelewa ni wewe peke yako.
Ah, mi siko na yeye. Siko na yeye. Akitoka hapo ako peke yake. Mimi sijaongea.
Ah, wacha basi ni wachana naye. Ladies and gentlemen, Nick, I don't know, we are ready for the memes of the week?